Mwami baba, mbona una huzuni hivyo?
Mimi niko na kihuzuni kinanitandika bro.
Kwa nini?
Ai ai ai. Unajua bibi yangu tena alienda.
Wacha.
Bibi yangu aliniacha.
Lini?
Ai ai. Sasa hii ni miezi ya pili.
Ala.
Miezi ya pili bibi yangu ameniacha.
Ah, pole pole baba, pole.
Ai. Yule huyu mwingine mwenye amekuja tena ndio huyu ameenda.
Wa kwanza mbona alikuacha?
Wa kwanza naye alikuwa amenikasirisha. Sasa kwa nyumba yangu, acha tu nikwambie kweli, nafanya kazi ya koroka. Mimi nakoroka napika kazi ya mjengo. Sasa huyu alifanyanga aje, alikujanga vizuri tena sana. Kaka, kuna unga kwa nyumba. Tumezoea ile unga ya kushiaga ya mahindi. Na kwa nimeweka kwa nyumba mzima. Sasa kaka ananipigia simu ati leo kuja nyumbani kula lunch. Mimi nimetoka tu na kokoto yangu, nimeacha kufanya kazi, nimekuja kufanya nini? Kula lunch.
Kukula.
Je, kufika kwa nyumba nashangaa ananifungulia ukali, ukali napata, ukali yenyewe ni white.
Ala.
Namuuliza kwani ni snack? Ananiambia hapana, ni ukali. Nikashindwa, hii ukali inakaaje white?
Ah.
Nikamuuliza hii ni snack, hii si ukali. Akaniambia hapana, nilinunua unga. Nikashie, ulinunua unga? Ulinunuaje unga? Na kuna unga nimeshiaga mahindi kwa nyumba original. Akaniambia ati hapana, hakukuwa na unga kwa nyumba. Ananiletea kwa packet kumeandikwa soko.
Ah.
Kwa packet kumeandikwa soko. Ai, inauma bra, inauma.
Ina pain.
Inaniweka tu inani pain.
Pole baba.
Alafu yule mwingine shida kwa nyumba. Oh, umechange mic. Ikakuwa ni shida kwa nyumba. Sasa hiyo pesa iliniuma sana. No, 150. 150 angenunua kama ni mrenda na msheveve na terere ama nderema. Hiyo ni pesa ya mboga. Sasa kwenda kazi kurudi jioni hayuko. Amesha kupaka manguo kwake, ameshaenda. Haya. Huyu sasa mwingine, huyu mwingine anaitwa Kineto. Akineto ndio nilikuwa nimempenda.
Kipenzi cha roho.
Akineto alikuwa kipenzi changu cha roho.
Ah, jamani.
Sasa Akineto shida ilikujia hapa. Niko na watoto kama 20. Au ni kidogo tu wale wenye wanajulikana 20.
Wabibi wangapi?
Bibi ni wawili tu, lakini kuna wanaojulikana ni wawili.
Watoto?
Kuna hao mabibi. Sasa iliniuma sana. Huyu wa pili Akineto, kuna siku anacheza na mtoto kwa nyumba. Kumbe amechukua nini kwa kabati, kuna ile kabati fulani, unaelewa ile kabati. Kabati kuna unga, kuna kila kitu, kuna maglasi manini. Sasa mtoto akaenda akapanda kwa nini kwa kabati. Kupanda kwa kabati akaangusha nini? Akaangusha mkebe ya nini? Mkebe ya unga. Ile korokoro ya unga. Sasa nikauliza, mimi kufika kwa nyumba nashindwa nini unga imetapaka kwa nyumba. Kuuliza Akineto, Akineto amekasirika. Sasa mimi nikamuuliza, si mtoto kuna glass pale kwa nyumba? Kuna vikombe za glass, kuna masahani za glass. Si angevunja glass kuliko amwage unga. Unga.
Ungevunja hata TV.
Mimi nilishika Akineto. Nilinyorosha Akineto ametoka amekimbia Nairobi. Na hata mimi venye mmeniita nimekuja tu Nairobi, hata ni Akineto ndo natafuta. Akineto ameenda kwa huyu jamaa, anafaa huyu jamaa ni soja. Anaitwa nani?
Vikiti.
Huyu jamaa anaitwa Victor Naman. Amechukua Akineto tindo wangu, kipenzi changu.
Jamani.
Akineto nisamee, mchuzi kujua unga ilianguka kibahati mbaya, lakini angeangusha tu glass. Akineto. Huyu wa pili ndio naweza taka Akineto arudi. Huyu mwingine tu aende. Huyu mwingine ananipikiaje soko kwangu? Je. Wa pili tu arudi. Mimi na Akineto akiweza rudi nitafurahi sana. Na nimeshukuru, sina kitu kingine nitasema.
Na.